Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Nikukaribishe kwenye darasa la leo. Leo tunaenda kuangalia aina 7 za uongozi ambao unaharibu nchi zetu, unaharibu makampuni yetu au unaharibu makanisa yetu. 7 kinds of leadership that destroys our own world, countries, ministries. Kuna madhabahu mengi sana yameharibika, makanisa mengi yamefilisika. Lakini pia mataifa mengi yanarudi chini na yanapukutika kama majani ya kiangazi, na dunia inaenda kuharibika kwa sababu ya aina hizi za uongozi ambao si mzuri kwenye maisha ya mafanikio ya watu wengi na makanisa mengi au nchi nyingi hapa duniani. Sasa aina hizi za uongozi ziepuke haraka sana. Aina ya kwanza tunasema ni siasa bila kufata sheria, politics without principles. Kumbuka, utamaduni mwingi wa watu wengi hapa duniani, jamii nyingi zimefundishwa watu kuwa watu ambao wanalenga kujaza matumbo yao, kupambania kupata viti serikalini au makanisani, lakini hawako tayari kuwa na kanuni na sheria ambazo zinaweza kufatwa ili watu wapate matokeo. Unashangaa kwamba kanisa, unashangaa sasa jamii, unashangaa sasa nchi zinaongozwa bila kufata taratibu ambazo zinatengeneza au zinajenga, bali na taratibu ambazo zinakuja kubomoa na kuharibu, kwa sababu utamaduni wa nchi nyingi au wa makanisa mengi unawatengeneza watu kuwa ni watu wanaochunguza au wanaotafuta zaidi kwa ajili ya matumbo yao, ila sio kwa ajili ya maslahi ya taifa. Sasa lazima ujiulize, je, wewe ni kiongozi lakini unafata sheria, unafata kanuni? Kama haufati, ina maana hiyo ni siasa isiyofata kanuni na sheria, ina maana hiyo itapeleka nchi pabaya. Kitu cha pili, unahitaji furaha bila kuwa na mchango. Unahitaji maisha mazuri, unahitaji upate matokeo ya haraka bila kuwa na mchango. Pleasure without contribution. Watu wengi tunapopata position, labda tumechaguliwa kwenye nyanja tofauti tofauti serikalini au kwenye makanisa au kwenye mashirika mbalimbali, huwa tunajikuta cha kwanza kabisa ni kuangalia, je, tunapata faida gani kabla ya kuangalia mchango gani tumeweka. Watu wengi hapa duniani, makampuni yanafilisika, makanisa yanafilisika, taifa linafilisika, dunia inafilisika kwa sababu watu wameumbika wao kujaza tumbo zao, lakini wanaacha kuchangia maendeleo ya taifa, maendeleo ya jamii, maendeleo ya kanisa au maendeleo ya mashirika mbalimbali. Lakini kitu cha tatu, unahitaji utajiri, lakini hawafanyi kazi. Wanahitaji utajiri, hawafanyi kazi. Ukichunguza vizuri viongozi wengi, piga picha tu kwenye nchi yako, piga picha tu kwenye kanisa lako, piga picha tu kwenye shirika lako. Watu wengi wanaojiita viongozi, wao wanatafuta zaidi mafanikio, wanatafuta zaidi kustawi, wanatafuta zaidi kuinuka kwa ghafla, kutajirika kwa ghafla, wala hawako tayari kuchangia kwa kufanya kazi kwa bidii ili walete matokeo makubwa na maslahi kwa watu wengine. Maisha ya wanadamu hapa duniani yanaharibika kwa sababu kanuni za uongozi hatuzijui. Tunatafuta zaidi sisi tufanikishe maisha yetu. Ina maana ni wealth without work. Wealth, tunataka utajiri lakini hatutaki kufanya kazi. Ndio maana sasa hivi ukiangalia jamii nyingi au nchi nyingi, wako tayari watu wanabeti, wako tayari watu wanacheza kamari. Hizo zote ni system ambazo unataka upate matokeo, unataka upate utajiri, lakini hauko tayari kufanya kazi. Lakini kitu cha nne ambacho huwa kinaharibu nchi nyingi, jamii nyingi, makanisa mengi, mashirika mengi, siku zote ni knowledge without character, ni maarifa bila tabia. Maarifa bila tabia ikoje? Ndio maana tuna watu wengi wamesoma lakini tabia ni zero. Ndio maana unashangaa nchi nyingi au watu wengi ni hatari sana.
Ndio maana wako wengi sasa hivi kwa sababu wana knowledge, unashangaa wako tayari, labda una knowledge juu ya teknolojia, uko tayari unajua namna ya kuweza kukwepa hata kulipa kodi kwa sababu tu ya system. Una uwezo wa kuvuruga system ili wewe upate kitu. Sasa kwa sababu ya maarifa yamekuwa na watu hawana nidhamu, unakuta ni kiongozi serikalini au ni kiongozi kwenye shirika au ni kiongozi kwenye jamii au ni kiongozi kwenye kanisa. Kwa sababu ya ujuzi wa knowledge wako tayari kuitumia kumanipulate system au kumanipulate a kingdom au tawala ili wajipatie maslahi. Lakini kitu cha tano ambacho kinaathiri utawala wa nchi nyingi na uongozi wa nchi nyingi hapa duniani ni kwa sababu sana sana tunahitaji tufanye biashara lakini hatuna maadili. Ni business without morality. Tunahitaji tufanye biashara lakini hatuna maadili. Nikiwa na maana gani? Unakuta watu wengi sasa hivi wanataka wakope na wako tayari kulipa. Ndio maana ukifuatilia nchi nyingi zimekopa lakini hata kulipa hakuna. Unashangaa nchi ina mkataba wa madeni hata wa miaka 100. Kwa sasa unajiuliza maswali, nchi tunaipeleka wapi? Au unakuta shirika fulani linakopa mamilioni ya pesa. Kwa tunajikuta tunataka tujenge biashara lakini hatuna maadili. Na ile pesa tukishaichukua unakuta tunaitumia si kwa sababu ya kufanikiwa, ila ni kwa sababu ya kujaza matumbo yetu. Maisha ya wanadamu wengi hapa duniani, tusipoweza kuwa na maadili, tukajua namna ya kuongoza biashara kwa maadili, ina maana mwisho wa mwisho tutafilisika na tutakosa focus hapa duniani. Lakini kitu cha sita cha kuwa makini nacho ni kwamba tuna sayansi lakini hatuna utu. Ni sayansi inakuwa lakini hatuna utu. Utu umepotea kwenye maisha ya wanadamu wengi. Ndio maana sasa hivi ninachotaka nikwambie kwamba ni aina ya uongozi ambao upo unaishi, unaharibu nchi zetu, unaharibu mashirika yetu, unaharibu jamii zetu, unaharibu makampuni yetu. Unakumbuka au unaona kwamba sayansi imekuwa lakini utu umeondoka. Mfano, mtu anatengeneza madawa, madawa yale yanatumika kuua mimba ndani ya tumbo la mama. Sasa hiyo ni nini? Hebu angalia, kwa sababu ya sayansi wanatengeneza vileo ili kuharibu maisha ya watu. Kwa hiyo kumbe, tusipokuwa ni jamii ambayo tuna uwezo wa kutumia sayansi kwenye vitu vya msingi, basi tutajikuta kila wakati tunaharibu jamii yetu badala ya kuijenga. Lakini saba na mwisho ni kuabudu bila kutoa sadaka, bila kujitoa kama sadaka. Hii ina maana gani? We want to worship but we don't want to sacrifice. We want to worship but we don't want to sacrifice. Nikiwa na maana gani? Kuna mtaalamu mmoja anaitwa Mahatma Gandhi alisema hivi kwamba viongozi wengi wa madhehebu wa dini wanahitaji wawe watu wakuu, wawe watumishi wakubwa sana, lakini hawako tayari kusacrifice maisha yao, yani kuacha tabia zisizofaa. Wewe ni kiongozi mkubwa, labda ni wa kanisa, lakini bado hauna maadili. Unakuta unatembea na wanakwaya, unatembea na watumishi, unafanya uzinzi, hauko tayari kutunza mwili wako. Hii ina maana gani? Unakuta ni kiongozi mkubwa serikalini, unahitaji kuwa mtu mkuu, unahitaji kubarikiwa, unahitaji kuinuka zaidi, lakini hauko tayari kujitoa kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo maisha ya mwanadamu yeyote au nchi zozote au mashirika yoyote au makanisa yoyote, tunahitaji tutengeneze viongozi au tunahitaji tuwe ni viongozi ambao tupo tu, lakini kujitoa na kuishi maisha matakatifu hatuko tayari. Kumbuka, self discipline, nidhamu binafsi, ndio itakufanya uwe ni kiongozi ambaye utakuwa ni mfano. Kuna misemo mingi kwenye makanisa, kwenye mashirika wanasema kwamba wewe sikiliza kile nilichokwambia, jifunze kwa kile nilichokwambia, usifuatilie maisha yangu. Hapana. Mtu lazima ajifunze kulingana na tabia yako.
Mtu lazima ajifunze kulingana na kile wewe ulicho nacho, kwa sababu maisha yako must be a lesson. Your life must be a lesson. Mtu hawezi akajifunza kutokana na maneno. Ndo kama hivi unashangaa wewe ni mzazi, unavuta sigara, unavuta bangi, labda ni una cheat, lakini unataka utengeneze watoto ambao hawatovuta sigara. Unamkataza mtoto asivute sigara na wewe unavuta, hicho kitu hakuna. Kwa hiyo lazima ujifunze kwamba if you want to get something or to install something, unapotaka watu fulani wabadilike, na wewe badilika ili uwe mfano katika matendo, ila sio katika maneno. Maisha yako hapa duniani, tukiweza kugundua haya, tutaweza kubadilika, tutaweza kuinuka, tutaweza kuwa ni watu ambao si wanasiasa, bali ni viongozi ambao wataleta impact kubwa kwenye maisha hapa duniani. Baada ya utafiti nikagundua kwamba tuna viongozi wengi ambao ni wanasiasa, lakini hawana maadili ya uongozi. Kiongozi ni tofauti na mwanasiasa. Kwa hiyo hapa duniani, iwe ni serikalini, iwe ni kwenye mashirika, iwe ni kwenye makanisa, iwe ni kwa watumishi wa Mungu, hatutaki watumishi au viongozi wanasiasa. We don't want them because they don't keep promises. Tunahitaji viongozi ambao wana future, wana focus na wanalenga kuleta matokeo ya kizazi na kizazi. Mimi naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Naamini hichi kitu ukikipata, ukikisikiliza, ukajifunza moja kwa moja, utatengeneza uongozi ambao si wa kulazimisha watu wakufuate, bali utakuwa na mvuto wa hali ya juu wa kubadilisha maisha ya watu wengi hapa duniani. Naitwa Apostle. I love you so much. Be thankful in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.